Wakazi wa eneo la Buguruni kwa Mnyamani Mji Mpya wamemtimua mkandarasi aliyepewa kazi ya ujenzi wa daraja kwa madai kuwa daraja hilo linataka kujengwa kinyume cha makubaliano, huku mkandarasi akidaiwa kupewa kiasi cha shilingi milioni 29, lakini ujenzi wake haufiki hata shilingi milioni 10.
Wakizungumza na Channel 10, wananchi hao wakiongozwa na wenyeviti wa serikali za mitaa wamedai kuwa fedha zilizotolewa na mfuko wa jimbo zilikuwa milioni 29 ambazo ujenzi uliotakiwa kuwa eneo hilo ni karavati boksi lenye kupitisha maji mengi, lakini sio hayo yanayotaka kuwekwa eneo hilo.
Jimbo ukaidhinisha milioni 29 na point kadhaa ziende katika mtaa wa Mji Mpya kwa ajili ya kujenga boksi karavati, na ndivyo tukakubaliana. Sasa kilichotokea ambacho tunaita sintofahamu, juzi asubuhi wakati naingia kwenye maeneo haya ya ofisi nimekuta makaravati ambayo ni box, ni pipe karavati. Sasa nikajawa na sintofahamu kwamba haya mapaipu yamekuja kwa ajili ya kutengeneza hili swala la hapa.
Karavati hii zilizowekwa za pipe karavati hazina msaada na sisi, athari yake inakuwa kubwa kwa sababu maji yanakuja na uchafu. Yakija na uchafu inaziba, watu hawawezi kupita na maji yanakuwa mengi, maji yanakuwa na nguvu sana. Tuliomba tupatiwe pipe karavati, na hivi unavyoona hapa tulipasua sisi wenyewe wananchi kwa mikono yetu ili kwa kutaka tupate maji yaende hapa. Maji yalishindwa kabisa, ndipo mwenyekiti alituombea tupate box karavati.
Aidha, katibu wa mbunge wa Segerea amesema kinachofanyika eneo hilo sio kilichoombewa fedha kutokana na makaravati ya awali yalikuwa yakisababisha wananchi kushindwa kuvuka hasa nyakati za mvua kutokana na kuwa madogo na kufunikwa na maji.
Mbunge akatoa mkandarasi aje afanye survey kwamba tunaweza tukafanya kiasi gani ili kutengenezwa hiyo box culvert. Akasema kwamba anaweza akafanya hiyo kazi kwa milioni 29. Mbunge akaidhinisha hiyo hela itolewe, ikatolewa kwa mfuko wa jimbo kuletwa huko. Lakini tumeshtushwa kuja tukaona kwamba zinakuja na hizi pipe culvert ambazo thamani yake ukija kuangalia mpaka iweze kutengenezwa iweze kufika hata milioni 10 kama unavyoona. Sasa tunashangaa kwamba kuna hela ambayo inataka kufanywa ufisadi hapa, kitu ambacho sisi kama ofisi ya mbunge tunapingana nacho.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.